Ya dini ya Kiarabu, dini ya Kiislamu ni Kiarabu. Kwa hivyo hata watu wakisema mbona Kiswahili kina maneno mengi ya Kiarabu, Kiswahili hakina maneno mengi ukilinganisha na lugha nyingine za Waislamu. Wewe chukulia kama Kituruki. Waturuki ndio walioeneza Uislamu kwingi zaidi ulimwenguni kuliko Waarabu hata. Angazia lugha yao, imejaa maneno ya Kiarabu. Uje kwa wa Iran, wale ambao dhehebu lao Shiite. Sasa hawa nao lugha yao ya Kiiranian si Kiarabu, ni Kiindo-European, kinahusiana zaidi na Kihindi, Kizungu kuliko inavyohusiana, lakini 50% ya Kiiran, Kifarsi, maneno ya Kiarabu. Na ile nchi ambayo ina Waislamu wengi kama taifa ulimwenguni inaitwa Indonesia. Kule kuna hiyo nchi na watu zaidi ya milioni 300. Hili ndilo taifa lenye watu wengi ambao wote ni Waislamu. Lugha yao Kijavanese. Hiyo imejaa, wacha 30% za maneno ya Kiarabu ambayo yako katika Kiswahili. Kijavanese kimejaa maneno zaidi ya 60%. Basi unaweza kuendelea na kuendelea. Kibengali ambacho ni Kihindi, Kiurdu ambacho ni Kipakistan, Kibengali Bangladesh, hizo. Lakini wenyeji ni, hata ukiangalia Kipushtun ambacho ni lugha ya Afghanistan, utakuta hizi lugha zimejaa maneno ya Kiarabu. Na yameingia vipi? Kupitia dini, kupitia dini ya Kiislamu. Ama ni kupitia dini ama kupitia elimu. Manake elimu ya kwanza kwa haya makabila haya ilikuwa katika madarasa, katika hizi shule madrasa. Na huko ndiko Waswahili walikopata si dini peke yake, lakini hata jinsi ya kuandika maandishi. Waswahili kwa hivyo wakapiga hatua katika fasihi. Fasihi ya kwanza nje ya Ethiopia katika lugha ya Kiafrika iko katika Kiswahili, na ilianzishwa na Waswahili wale vijana waliokwenda madrasa wakati huo, wakajua kuandika, wakaanza kutafsiri kasda, wakazitafsiri kwa lugha yao ya Kipate. Alafu baadaye wakatunga mashairi ambayo si kasda ya moja kwa moja, wakitumia zile hati walizozoea. Hizi hati ndio zilizokuwapo kwa hizo karne zilizobakia mpaka Mwingereza alipoingia na ku standardize na kusanifisha Kiswahili. Na hiki Kiswahili sanifu ndicho ambacho ni cha Unguja. Tusiwanyime, hii ni mali yao, kwa sababu Kiswahili sanifu hata si Kiunguja cha Waunguja wenyewe Waswahili. Hiki ni Kiswahili cha Bwana Badi, wale ambao walikuwa wanaongoza Unguja wakati huo, ambao walikuwa ni Waarabu, kuanzia mfalme Sultan na wale mawaziri na nini. Kinaitwa Kiunguja cha Unguja mjini, Kiswahili cha Unguja mjini. Lakini ukienda leo Tumbatu, Kiswahili cha wenyewe Waswahili, unaona kinatofautiana kabisa na Kiunguja standard. Ukienda kwa Wamakunduchi ambacho ni Kiswahili asili cha wenyewe, kinatofautiana kabisa. Na ukienda kwa, nimesema Tumbatu, nimesema Makunduchi na Kipemba, tofauti. Unaona? Kwa hivyo sasa angalieni haya maeneo manne: elimu na vile ilivyokuja, na hata fasihi ikaibuka kutokana na, alafu uangalie na dini kwanza, dini. Alafu uje kwa biashara. Na Waarabu Waswahili walifanya biashara. Wacheni hii habari tunaambiwa ati Waafrika walikuwa hawaendi nje ya hili bara ni urongo mkubwa. Waafrika walikuwa wanaenda nje ya hili bara, na Waswahili walienda mwaka wa 1071, 1071 walikwenda China, waliingia China, wakaenda tena 1081 alafu mpaka 83 China. Baada ya hapo ndio Wachina wakaja hapa. Mnajua athari ya Wachina pale zamani, mnajua mambo yaliyopitikia pale Faza na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo sitaweza kuendelea, maanake sasa itakuwa nataka siku nzima mimi mwenyewe peke yangu. Haya.
Asante sana, makofi kwa Profesa Chimera, maelezo mazuri sana ya lugha ya Kiswahili. Najua tutashinda hapa kwa sababu ni taratibu na historia nzuri sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili, lakini pia lazima tufahamu kwamba kuna ibada itakuja katika muda si mrefu, mida ile ya saa 7 kasorobo. Nafikiri zimebaki dakika kama 10 hivi. Nafikiri kama kuna mtu angependa kusema neno katika wale ambao wanasikiliza, niweze kumpatia kipaza sauti alafu tuweze kuendelea mbele, manake naona lazima ifanywe changizo hii.
Okay, shukran. Prof, asante sana Rukia, daktari. Mambo mawili napenda kuchangia. Kwanza ni kubaliana na wewe Prof kwamba tukianza kumjadili Mswahili ni nani, nafikiri swala hili tutajadili labda mpaka mwisho wa kiyama. Kuna mwandishi mmoja alisema alifai hata kuulizwa, mbona hatuulizi mwenye kuzungumza Kijerumani ni nani? Kwa hivyo tutaliacha hapo hapo nafikiri. Lakini pia katika kuchangia ni kwamba nilipofanya uchunguzi wangu niligundua kwamba kumwangalia mtu yoyote kwamba yeye ni nani, unaangalia zile zinaita identity markers. Vipi utaweza, ni vitambulisho vipi vya kuweza kujua huyu mtu, na ukimuuliza who is a Swahili, Mswahili ni nani? Kitu cha kwanza utaangalia lugha iko, utapiga tick, iko Swahili lahaja 12, 14. Angalia culture, je, kuna culture yote muda pengine misemo, utamaduni na mambo kama hayo. Ikiwa iko unapiga tick. Utaangalia kitu cha tatu labda maeneo. Kwa mfano waweza kusema Mswahili yuko Mjerumani au chimbuko la Mswahili ni Mjerumani? Haipatikani. Au chimbuko la Mswahili ni Amerika. Watakuweko kama vile unavyosema Prof, ni Swahilization, yani kupitia ule mfumo mpaka wewe ukakamilika ukawa Mswahili kwa namna mmoja au mwingine. Hani tushamchukua ni Mswahili sasa, hakuna tena yeye si Mbulushi wewe. Hana hata hizo sura za Kibulushi hana tena. Mila yake, lugha, desturi, hata neno moja la Kibulushi hajui. Na pengine hilo walikuja hawa kutuangalilia hii ngome. Sasa wametuachia salama, kazi tumemaliza. Kwa hivyo kuna hivi vitambulisho. Kisha Daktari Rukia, mambo ambayo umezungumza pia ni muhimu kwamba chimbuko na hili swala pia tutaendelea pia kuvutana. Hivi leo tunavyozungumza, huu Rais Suluhu wa Zanzibar ametoa kwenye hotuba yake anasema Kiswahili chimbuko lake ni Zanzibar. Sasa sisi tutaendelea kulizungumza hilo swali, sema labda mpaka mwisho wa kiyama Prof, hatutolimaliza. Ni mchango mzuri, lakini mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee, Kiswahili tukiendeleze. Na kuna swali pia laulizwa, kwa nini wao wa Tanzania wanakienzi Kiswahili zaidi? Kwa nini wao wamepiga hatua zaidi kushinda Wakenya? Lile jawabu ambalo pengine wasomi wametupatia ni kwamba sisi wa Kenya tulipopata uhuru, kitu cha kwanza tulichagua kwamba tufanye maendeleo, tujenge majumba makubwa, Kenyatta Conference Center, tujenge hapa kuna nini, Ambalal House. Lakini ule Mtanzania alisema hapana, kwanza yeye anataka mshikamano, mambo ambayo itawaleta pamoja, kila mtu ndugu kule.
Hata utaona marais wa kule wengi hawatoki makabila makubwa, lakini hapa Kenya marais wametoka makabila mangapi? Tuseme ni kweli, makabila mangapi rais wa hapa? Wewe ona hata wewe sema matatu. Labda atakuwa mimi Mswahili, wengine watatu. Sasa sisi tulichagua kwanza maendeleo. Kwanza majumba makubwa makubwa. Nafahamu? Nakumbuka labda wale watu ambao wana umri mdogo kama mimi, tulikuwa wenzetu tukiwapelekea pia paka Colgate. Simakumbuka? Tuliza Colgate iko, lete Colgate. Simakumbuka? Lakini wao walikuwa hawakupoteza wakati. Walikuwa wanaleta ule udugu, kila mtu ndugu. Sisi tulikuwa tunatafutana. Asante, shukrani.
Asante sana changizo, lakini naangalia saa pia. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu nitakupatia kama dakika 1.5 hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Daktari Taib Abdurrahim kutoka Pwani University, mwalimu wa fasihi. Kweli mwanzo ni fursa adhimu hii kukutanishwa hapa na chini ya uongozi wa RISEA kuandaa adhimisho kama hili ni kubwa sana la kuenziwa kwa kweli. Kwa mara ya kwanza UNESCO imetambua umuhimu wa Kiswahili. Sasa mimi kidogo sitaingia katika mjadala ambao profesa mwalimu wangu Chimera ashasema hii mjadala hayaishi, na Dr. Yasin amesema hatumalizi. Sasa hii nafikiri hakuna haja kuzungumza tena Kiswahili cha kina nani, chimbuko lake, asili yake. Twajua kina nani, wajua hajawacha sasa waseme. Kuna masemo tulikuwa tukiulizwa tulipokuwa darasani, Profesa Nabahani wa Mungu amrahamu akisema itakuwaje kuwe na tunda kusiwe na mtunda ule mti. Sasa hilo jawabu ndio hiyo, tutuache hapo. Nafikiri sasa hii tuangalie Kiswahili kwa hadhi iliyofikia kimataifa kuwa katika lugha 10 bora. Sisi kama Waswahili tumekifanyia nini Kiswahili? Au tuna mpango mkakati gani ya kuendeleza Kiswahili? Sasa ni bidhaa. Wenzetu wazungumza masuala ya Kiswahili kama bidhaa. Je, tushafikia hapo? Sheikh Khan alisema hapa hii viti kama tumeingia katika medani ya kimataifa kama hiyo ya UNESCO, je, vipi tunaweza kuuza kitu chetu hichi cha asili ya Kiswahili kwa mataifa makubwa kama hayo? Vipi tunaweza kubeba hawa wanafunzi wanaoandika au wasanii wanaoandika mashairi, wanaoandika kazi zao? Nafikiri tungeangalia zaidi masala hayo kuliko kurudi kuangalia Kiswahili chimbuko lake, ye chatoka Unguja, chatoka Shungwaya, chatoka Kiswahili kwa sasa hii bidhaa ambayo tunao Mwenyezi Mungu ametujalia tunakifikisha wapi? Kimeweza kuvuka bahari ngapi mpaka kufikia katika lugha 10 bora? Pengine niwaambie tu leo kwa mara ya kwanza tena Kiswahili kutoka katika mfungo wa haji, sio mwezi wa haji, mamlaka ya Saudia kupitia waziri wa masala ya haji juzi ametangaza katika zile lugha 10 ambazo hutafsiriwa siku ya khutba ya Arafa ile, kuna ibada inaitwa Arafa ambao Waislamu wote takriban milioni 5 kusanyika katika, ni kesho, ni kesho, asante sana, kwamba kumeongezwa lugha 4, mojawapo ikiwa ni Kiswahili. Sasa hii ni fursa kubwa sana kwamba duniani sasa katika hizo lugha 14 zitakuwa katika yule shekhe akitoa khutba yake kwa Kiarabu, Kiswahili pia itakuwa kitafsiria. Sasa ndo masala ya kufikiria. Je, tutatengeneza vipi wakalimani wa kufikia hatua hizo kubwa? Vipi tuweza kuandika vitabu vyetu kufikia vikasomwa na kila mtu? Kwani ni bahati kwa kweli, kuna lugha nyingi kia Hausa, kiwa mbona zikuchukuliwa kutangazwa kama lugha rasmi kama hivi ya Kiswahili? Je, sisi tumejiandaa vipi? Vipi tunaweza tukatoka katika ile kiwango ambacho tunacho cha chini kufikia katika kiwango cha juu? Kama ilivyo Kiingereza sasa imekuwa lugha bidhaa, lugha biashara, lugha kila kitu. Ikiwa dini, nafikiri wengi tumepitia, tumesoma historia, dini ilisaidia sana kueneza lugha Kikristo na Uislamu na lugha na dini nyingine na lugha nyingine hizo, ikaweza kufikia mpaka huko. Na leo Kiswahili kimeingia katika masala ya mitandao. Kwa hivyo kuna biashara kubwa sana kuweza kufika mbali zaidi, kuweza kuanza mifumo ya biashara kupitia Kiswahili chetu hichi, kupitia mitandao na kadhalika. Yangu ilikuwa ni mchango, na kwa machache, kwa vile na dakika moja nimetimiza dakika 1 na sekunde 40. Asante.
Asante sana kwa kuweza kutoa maoni yako, na nafikiri tukamilishe na huyu msemaji mmoja, alafu tuweze kwenda kwenye ibada, alafu vile vile ikifika mida ya saa 8 tutarudi hapa. Utamaduni hauwezi kwenda bila ngoma zake, tutakuja kuziona hapa mida hiyo. Alafu vile vile kuna makulati pia, mambo ambayo nayapenda, niweze kuelekeza huu mwili wangu nifanane na kina Mwafulani hapa, maanake mwili mkataa, lakini hivi vya Kiswahili naona vitanifaa sana hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru bwana Profesa Chimera, mwalimu wangu, rafiki yangu. Kwanza nikitaka kujibu tu au kuchangia. Waarabu wana msemo wasema, man ashara qauman 40 yawman sara minhum, mwenye kuishi na watu zaidi ya siku 40 basi yule mtu huangani wao, ashaingia katika lile kumbo. Kwa hivyo sisi twatakiwa nasi tukue, tuwe wakubwa zaidi ya haya. Tukianza mpaka leo ambacho dokta anavyosema, tukiwa bado tunazungumza mambo ya Mswahili nani, jamani, tumechembelesho Kiswahili cha leo tutakuwa tumpitwa na wakati. Tutake tusitake, Kiswahili kina watu wengi kushinda wale tunaohisi sisi kuwa wamo. Kwanza. Pili, katika maneno, katika vile viwango vine alivyovitaja profesa, ilipo kabla kuja Uislamu lugha ya Kiarabu ilikuwako, lakini ilikuwa imfungika pale pale katika Jaziratul Arab, katika kile kisiwa cha Waarabu. Ilipokuja dini, yale maneno yale matatu mambo mawili yalipatikana, lugha na biashara. Ambia liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif, ile ni biashara ilikuwa ikifanyika. Kwa hivyo ile biashara ilienea baina huku chini Yemen mpaka juu kule mipaka na Mediterranean Sea, kwa sababu ya uzoefu wa biashara. Lakini ilipokuja dini ikaleta vile viwango viwili vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaa akituma wajumbe kwa nchi tofauti tofauti, Constantinople, wapi, kwa Warusi, kwa Warumi, wapi, dini ikaienea. Sasa lugha ya Kiarabu, mwalimu, yule aliyeandika sarufi ya Kiarabu si Mwarabu, Sibawaihi hakuwa Mwarabu ustadhi. Kitabu kinachotegemewa zaidi katika lugha, katika dini ya Kiislamu ambayo ni Sahihi al-Bukhari, Bukhari si Mwarabu. Salmanul Farisi alipokuwa amekuja, watu wakijifakhiri, mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni banu nani, mimi banu nani. Ikabidi Salmanul Farisi ambaki peke yake, mimi ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta minna ya Salman, wewe anta minna ahlul bait, wewe ambaye anatoka Fursi, Persia, ni katika sisi. Kwa hivyo wewe wataka kukifanya Kiswahili ni chako peke yako, lakini watu wasiokuwa wa ile lugha walikuja wakaijenga lugha ikawa na mbawa kubwa zaidi kushinda ilivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo ni fakhri kwetu tukipata kina dada hawa walioko nje kule wakieneza, tukipata nyanja tofauti tofauti. Yote ile ni kueneza, kueleza kuwa Kiswahili ni muhimu na ni kikubwa zaidi, kimekuwa kikubwa zaidi kushinda sisi wenyewe. Kwa hivyo ni fahari kwetu kuwa kimepigwa pambaja wengi zaidi kuliko vile sisi tutakavyo kubaki nayo. Shukran.
Asante sana. Pia vile vile nirudishe shukrani kwa Profesa Chimera, Daktari Rukia, Daktari Khan kwa kuweza kuwa na jopo safi sana hili kuweza kueleza chimbuko na lugha ya Kiswahili yenyewe ilipofikia.
Nataka kuna mwalimu yule mkubwa kabisa, mkuu wa idara, nilikuwa sikumuona, maana sikumuona hapa na wenzake, Dr. Nancy Ngoa, yule ndiyo mkubwa wa mambo ya Kiswahili kule, na yule aliyekaa karibu na yeye.